Misaada inakuja imefungwa kama maiti ya mtu. Imefungwa, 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 imefungwa. Unakuja kuifungulia kwenye kituo unakuta vitu ambavyo hata wewe huwezi kuvitamani kuvitazama. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio makubwa ambayo mmeyafanya, nimefurahishwa sana na kila aliyesimama hapa anaeleza kazi kubwa na nzuri inayofanywa na shirika lake, jumuiya yake, asasi yake katika eneo lake. Lakini moja ya jambo ambalo nataka niliseme, pamoja na kazi nzuri, tusisahau wajibu wa kusimama kama Watanzania na kama wazalendo wa nchi yetu. We are getting money from everywhere. We are getting good programs from everywhere. We are getting good projects from everywhere. Swali la msingi ni, je, kila tunachokipokea na kila tunachokifanya kinalinda utaifa wetu? Kinalinda utu wetu? Kinalinda taswira ya taifa letu? Wanasema kwa sababu tuna njaa basi tusilishwe mpaka makombo. Kwa sababu tuna njaa tusilishwe mpaka mabaki. Kwa sababu tuna njaa tusilishwe mpaka makoko. Hapana. Ni kweli jamii zetu zina uhitaji, ni kweli tuna mpango wa kuleta ustawi, lakini tusaidiwe vinavyofanana na utu wetu, vinavyofanana na hadhi yetu, vinavyofanana na mahitaji yetu. Tusifikie wakati kwa sababu tunasaidiwa basi tukasaidiwa mpaka vitu ambavyo vinaathiri utu wa watu wetu. Hili ni jambo la msingi sana, la msingi sana, la msingi kabisa. Unaposema nimeandika andiko kwenda sehemu, jiulize, uzalendo wangu katika andiko hili uko wapi? Utaifa wangu ninaulindaje? Watu wangu na wateteaje katika jambo hili? Na unapopewa masharti ya namna ya kusaidiwa, jiulize, masharti ninayopewa ni kwa kiwango gani yanalinda heshima yangu ya kibinadamu, ni kwa namna gani yanalinda taifa langu kama raia, na ni kwa namna gani yanalinda uzalendo wangu kwa taifa langu na watu wengine. Isifikie wakati just because you are hungry then you are feeded with the what? The leftovers. Hapana. Utu wetu uko juu ya shida zetu, utaifa wetu uko juu ya shida zetu. Hili ni jambo la msingi sana na nisitaki kumung'unya maneno kwenye jambo hili. Tungetamani kuona asasi zote, mashirika yote, mipango yenu, misaada yenu, huduma zenu zinafanana na uzalendo wa nchi yetu na utu wa watu wetu. Hapa katikati tumekuwa na heka heka ya kukagua utendaji wa mashirika, associations za baadhi ya mashirika zinafanya nini na nani, kwa utaratibu gani, zina historia gani, zimeachivu nini, zinatiliwa shaka kwenye nini, zinashukiwa na mambo gani. Hii heka heka ya kuchunguzana inakuja kwa sababu wengi wetu hatutaki kuwa wawazi katika uendeshaji wa mambo yetu. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Nendeni mkae wawazi. Kuweni wawazi. Na nataka niwaambieni, kila shirika lisilo la kiserikali upo utaratibu wa uwasilishaji wa taarifa zake, upo utaratibu wa kukaguliwa kwake, na upo utaratibu wa kuchunguzwa kwake. Kwa sababu gani? Ukishakuwa ni shirika ndani ya umma, unakuwa mali ya umma. There is nothing you can hide. Sasa isifikie mama Mng'ong'o tukaanza kuchunguzana chunguzana. Wewe mwenyewe tengeneza utaratibu wa kuwa wazi ili usichunguzwe. Maneno yako, matendo yako, historia yako, ushirika wako, watu wako, event zako zisitengeneze mashaka. Usisababishe mpaka tuseme leta na hiki, tupeleke na huku, muite na huyu. Tenda katika namna ambayo inaondoa mashaka juu ya watu juu yako. Misaada inakuja imefungwa kama maiti ya mtu. Imefungwa, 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 imefungwa. Unakuja kuifungulia kwenye kituo unakuta vitu ambavyo hata wewe huwezi kuvitamani kuvitazama. Uwazi ni mdogo. Watu walikutwa na vitabu vya ajabu kule wapi? Tabora. Lakini wao walibeba tu wakaleta mwa. Ule uwazi wa tunakuletea nini, kina content gani, haupo. Haupo. Wewe unapewa mwenyekiti tu wa NGO, lakini decision makers wako Denmark, wako Uswizi, wako wapi decision makers? Wewe unabaki kuwa ni rubber stamp. Haikubaliki. Sheria yetu inakutaka wewe mzawa uwe sehemu ya decision makers, uwe sehemu ya managers, ili tunapokuuliza kama raia wenzio, ili shirika lenu lina nini, uwe na uwezo wa kutoa kila detail. Kama shirika linasema linataka kujenga kituo, basi wakuamini wewe mwenyeji, simamia taratibu zile kwa kuzingatia sheria za nchi, kituo kijengwe na tuwaone wazawa wakiwa ni sehemu ya decision makers pale. Viko baadhi ya vituo huko kila maamuzi yanatoka ughaibuni, kila maamuzi yanatoka ughaibuni. Hapana. Kama wametuamini kushirikiana na sisi, watuamini kikamilifu. Na hii ninazungumza kwa wale ambao mnapata sponsorship kutoka nje. Zingatieni sheria inayolinda utu wetu. Haiwezekani mnakuja kutuhudumia sisi, lakini mamlaka yote mnabaki nayo nyinyi. Halafu bado tunasema hii ni asasi ya kiraia inafanya. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Tena hapana kubwa. Big fat no. Hapana.
Kama ni wasomi hapa tunao wa kutosha wa kusimamia hizo taasisi. Kama ni shughuli za uendeshaji tunao watu wanaweza, wana uzoefu wa kutosha wa kuendesha. Lakini pia visitumike vivuli vya jumuiya hizi kuwamilikisha watu ardhi wasiokuwa na nguvu ya kisheria ya kumiliki. Mmenielewa vizuri jamani? Hey, kama wametuamini watuamini kikamilifu, sio nusu nusu. Na wengine pia muangalie aina ya proposal mnazozipeleka. Hii nayo ni challenge nyingine. Unapata partners of development, unapata sponsors, unapata donors wa kukusaidia, lakini aina ya project unazoziomba, hey, jamani, hapana. Sasa kweli tunakaa hapa tunakutana kupambana na VVU. Sasa hivi vijana wanafanya kazi, shida ni mitaji. Moja ya vitu vinavyosababisha maambukizi kuongezeka ni watu kutokuwa na nini? Watu wasiokuwa na shughuli wanabidi wanajiajiri kupitia, wanakuwa sex workers, wengine wanakuwa nini, wengine nini, wengine wanashawishika kwa sababu ya kukosa kazi. Sasa sio muda tena wa kila tukiomba msaada tunaletewa kondom tu. Njoo leteni mitaji tuwape vijana hawa walime, wafuge, wawe busy, waache kuwa sex workers, waache this is the way to go. Hatuwezi tena tukawa ni watu ambao tukitaka kupambana na ukimwi msaada ni kuletewa kondom. Hapana. Tumeshajua vijana wetu maskini wanakuwa wahanga wa virusi vya ukimwi kwa sababu wanajikuta wanahongeka kwa sababu hawana kipato, wanadanganyika kwa sababu hawana mapato. Sasa kumbe wakijitegemea wanaweza kujiamulia. Na wengine maskini wanageuza miili yao kuwa ndio biashara ya kuingizia nini? Kipato. Lakini kumbe hawa wangekuwa wafugaji, wangekuwa wakulima, wangekuwa hawa wote tungewasaidia. Badala ya kupambana na ukimwi kwa kuwapa kondom, wangepambana na ukimwi kwa kumiliki uchumi na kujitegemea na kujiamulia hatima ya maisha yao kwa mahusiano. Mimi nadhani naeleweka vizuri. Let us change the perception. Tuchague moja, kuendelea kuletewa samaki au kuletewa ndoano tukatafute nini? Samaki. Ni perceptions. Na wale wanakuletea kile ambacho wewe umekiorient. Ukiamua kubadilisha mwelekeo wako na wao wanabadilika. Njia ya kwanza ya kujikinga ni mtu kumiliki uchumi. Njia ya pili kujikinga ni mtu kuwa na uwezo wake wa kujiamulia. Njia ya tatu kujikinga ni hiyo inayosemwa sasa. Nafika kule madangulo yanaongezeka, madangulo yanaongezeka. Yanasababishwa na nini? Uchumi, uchumi, uchumi mbovu. Watu wetu hawana pesa. Watu wasio na pesa, njia ya kwanza ya kupambana na ukimwi ni kuwa na kipato, ili waweze kulinda utu wao na utu wa watu wengine. Lakini pia wawe na uwezo wa kujiamulia mahusiano yao, wasijikute wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya njaa. Na wawe na uwezo wa kulinda utu wao, wasijikute wanatumia utu wao kwa ajili ya kujipatia nini? Kipato, ili mwanamke na binti aweze kulinda utu wake. Haya yote yatawezekana endapo tutakubali kubadilisha mwelekeo wetu kama jumuiya zetu za kiraia zinavyotakiwa. Kwenye hili nimezungumza kwa kirefu kwa sababu hali ya maambukizi hapa Iringa inapaa. Let us take this as a challenge. Tusihangaike na matokeo, tuhangaike na chanzo. Kwa hiyo mama Mng'ong'o hapa nimekuwa mkali kidogo. Nadhani nimeeleweka vizuri eh? Basi kama nimeeleweka pigeni makofi kidogo nione. Kwenye hili nalisisitiza sana. Naomba niwaambieni jambo moja. Jambo la kwanza, tuhakikishe tunapokuwa tunautafuta mradi au tunaubuni mradi, tuzishirikishe mamlaka zilizoko kwenye maeneo yetu. Kwa mfano, sisi tunataka kujenga mradi wa madarasa maalum kwa watu wenye mahitaji maalum. Ni vyema tukamshirikisha afisa ustawi pale, mhandisi pale, mkurugenzi pale, wale wote ambao ni mamlaka katika lile eneo wajue dhamira yetu, nia yetu na tatizo tunataka kulitafutia ufumbuzi. Hawa watu kama umewashirikisha kuanzia hatua ya mwanzo, unapofika kwenye hatua ya mwisho unapohitaji barua, hawawezi kukuchelewesha kwa sababu wanajua impact ya kile ambacho umekipigania kwa muda mrefu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ule ushirikiano wa kuanzia mwanzo wa kubuni mradi mpaka hatua ya kutengeneza mradi inatengeneza kitu tunasema common understanding, kuwa na uelewa wa pamoja. Na huo uelewa wa pamoja unaonyesha unyeti wa mradi unaopiganiwa na tabu mlioipata kutafuta fedha. Kwa hiyo ukienda kuiomba barua utapewa haraka kwa sababu wao wenyewe ni sehemu ya ule mchakato. Lakini jambo lingine nirejee kwa wakurugenzi wetu wa halmashauri. Kama taasisi imesajiliwa, inakidhi matakwa ya kufanya kazi kwenye eneo lako na majukumu yake ni pamoja na hayo ambao wamekuletea barua, unapochelewesha unachelewesha huduma ambayo tumeisajili kufanyika. Kwa hiyo niwaelekeze wakurugenzi wa halmashauri wote wawili, mkurugenzi wa manispaa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, barua zote zinazoletwa na taasisi za kiraia zilizobeba msingi wa mahitaji ya watu wetu, na sisi tuna bear witness kwamba hiyo ndiyo kazi wamesajiliwa kufanya, tafadhali barua ikiingia leo, kesho ijibiwe, ili turahisishe mambo hayo yaende kwenda. Na niwaombe mnapopeleka hizi barua hakikisheni mnaingia kwenye ofisi za wasajili wenu. Unaambatana na msajili au mtu wa ustawi kwamba leo bwana nimekuja na barua nahitaji kumuona mkurugenzi. Yeye ndiye akushike mkono kumuona mkurugenzi ili mkurugenzi aone agency ya hilo jambo. Na pale mtakapokuwa mnakwama tuwasiliane. Mimi ndo mkuu wa shughuli zote za serikali hapa, tuwasiliane. Na ili kuondoa hii changamoto, mama yangu, naomba pia niseme jambo moja. Hapa umeomba habari ya ofisi.
Hii ofisi nawapeni tena, nawapeni ofisini kwangu pale pale. Ili NaCoNGO zote sasa ziratibiwe kupitia pale kwenye jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya. Ili wakipeleka barua wakacheleweshwa, mnazunguka tu kwenye corridor mnaniambia barua yetu haijajibiwa. Lengo letu ni nini? Kila mwananchi kwa kadri ya utaratibu uliowekwa wa sheria apate nafasi ya kufanya kazi yake vizuri kwa faida ya wananchi wenzetu. Sisi wote tunafahamu kwamba nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mahitaji ya wakati na mazingira na maelekezo ya viongozi yasiyokinzana na misingi ya utawala wa sheria. Katika sheria hiyo ndio tumeweka sheria ya kutambua hizi jumuiya za kiraia ambazo lengo lake ni kusaidia ustawi wa wananchi wetu. Tunapokwamisha ama tunapoweka urasimu wa utendaji wa shughuli hizi, maana yake tunachelewesha huduma tuliyoisajili kuipeleka kwa wananchi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwatoeni mashaka viongozi wa asasi za kiraia ndani ya wilaya yetu kwamba masuala yote yanayohitaji endorsement ya serikali tutahakikisha tunawapeni nafasi kwa wakati ili hayo mambo yaweze kufanyika na kupeleka huduma iliyokusudiwa. Na mimi nasisitiza hata tunapokuwa tunachelewa pia kuzijibu hizi barua, panaweza pakawa na sababu za msingi. Ndio maana nasema ni muhimu sana mkawashirikisha vizuri maafisa wetu wa serikali katika ngazi za kuibua mradi, ngazi za uratibu wa mradi mpaka kufikia kwenye uwezeshaji wa mradi, ili tuwe na uelewa wa pamoja. Kwa sababu yawezekana wakawa wazo lako hawajaelewa, wakalazimika kutoa taarifa kwenye mamlaka zingine kufanya vetting kwanza ya mradi wako na nia yako, jambo ambalo linachukua muda mrefu sana. Si kila msaada tunapokea. Misaada mingine lazima tuchunguze inatoka kwa nani, kwa ajili ya nini, kwa nini hapa na sio pengine. Sasa hiyo kazi ya kujiridhisha inaweza ikachukua muda mrefu kama ukuwashirikisha tangu hatua za mwanzo. Lakini ukiwashirikisha tangu hatua za mwanzo, wanajua mwenyekiti wa taasisi ni fulani, muhasibu wao ni fulani, ndio huwa anakuja hapa, mtaalamu wao ni fulani, ili andiko wameanza nalo tarehe fulani. Kwa hiyo mnakuwa na uelewa wa pamoja, hawana sababu ya kuchunguza sana, kwa sababu wao ni wewe na wewe ni wao, kwa hiyo kazi inakuwa ni nyepesi sana. Kwenye hili nimeona nitolee ufafanuzi ili kuondoa misunderstandings na zile contradictions katika utekelezaji wa yale ambayo tungependa yafanyike. Asasi za kiraia zimekuwa na mchango mkubwa sana katika ujenzi wa taifa letu. Na sehemu ya kwanza ambayo tunaweza tukapongeza ni sehemu ya kutengeneza public awareness. Tumekuwa na asasi za kiraia ambazo zimeamsha uelewa wa wananchi wetu juu ya masuala mbalimbali. Masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya malezi, masuala ya mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum, masuala ya mazingira. Kazi hii imefanyika vizuri sana ndani ya wilaya yetu na wilaya zingine zote, lakini imefanywa kwa namna bora zilizosimamiwa na asasi za kiraia. Hili likiwa ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, asasi za kiraia zimekuwa ni msaada wa kuchochea harakati za maendeleo katika jamii yetu. Yako baadhi ya maeneo ambayo yalichelewa kupata huduma za maji, lakini asasi za kiraia zimekuwa ni champion wa kuhakikisha huduma hizi zinakwenda. Kuna baadhi ya maeneo tulichelewa kupata huduma za madarasa bora, asasi za kiraia zimechangamka kukimbiza harakati za kupeleka madarasa kule. Lakini ziko jamii zenye mahitaji maalum ambazo asasi za kiraia wamekuwa bega kwa bega kusaidia namna gani jamii zile zinapata msaada wa haraka. Kazi hii yote imefanyika chini ya msukumo wa dhati wa asasi za kiraia katika kuharakisha, kuimarisha na kuhakikisha huduma bora zinamfikia kila mwananchi pahala popote alipo. Jipigeni makofi mengi sana kwa mafanikio haya. Lakini jambo la pili, asasi na mashirika ya kiraia yakiwekeza nguvu ya kutosha katika kuibua mambo ambayo yanahitajika kuchukuliwa hatua kwa wakati, yatatusaidia sana kuplay role ya advocacy ili serikali ipate taarifa kwa wakati, jamii ipate taarifa kwa wakati na iweze kusaidia kuyachakata haya mambo na kuyafanyia maamuzi kwa wakati. Kwa hiyo tunategemea sana, you should always be the voice of the voiceless, kuendelea kuwa ni sauti ya wale wasiosikika, ili sauti yenu itumike kama rejea ya mahitaji ya msingi ya wananchi wetu kwenye baadhi ya maeneo. Jambo lingine ambalo ningetamani kusema na nyinyi ni ushirikiano uliopo baina ya mashirika ya kiraia na wataalamu walioko ndani ya taasisi na idara za serikali. Tuna kazi nzuri sana tunafanya katika utafiti kama jumuiya za kiraia. Kuna kazi nzuri sana tunafanya katika uwezeshaji. Kuna kazi nzuri sana tunafanya katika kubadilisha fikra. Lakini je, ni kwa kiwango gani tunawashirikisha wataalamu ndani ya serikali? Mnapowashirikisha wataalamu, mnapata the other side of the problem. Kwa mfano, tunakwenda kudili na tatizo la lishe. Ni kwa kiwango gani tumekutana na wataalamu wa lishe kutueleza wao wanaona nini, wamepanga nini, wameamua nini juu ya masuala ya lishe kwenye eneo lao. Aina ya mipango yao, aina ya maamuzi yao na aina ya perception yao inakusaidia kujua wewe ni jambo gani uliadresi katika issue ya lishe kwenye eneo husika. Inawezekana kumbe issue sio sera, sio policy. Kumbe issue sio fedha, issue ni management.
Kwa hiyo kumbe wewe kama asasi, badala ya kutumia fedha zako nyingi kwenda kufanya utafiti kuhusu lishe, wewe unatafuta fedha zako kwa ajili ya kuimarisha uwezo wa watu kwenye nini? Kwenye management, kuwajengea uwezo wataalamu kuweza kumanage. Yawezekana shida sio management, shida sio experts, shida sio chakula, shida ni hamasa. Nani akahamasishe utayari wa wananchi kula kulingana na utaratibu wa lishe? Lakini haya yote yatawezekana endapo kutakuwa na ushirika wa moja kwa moja baina ya mashirika yasiyo ya kiserikali na wataalamu wa serikali. Lakini pia inatusaidia kuwa na uelewa wa pamoja wa mipango, uelewa wa pamoja wa maamuzi na uelewa wa pamoja wa programs zipi zifanyike wapi. Kwa sababu mmekutana wataalamu pamoja na mashirika yasiyo ya kiraia, itatusaidia sana ndugu wakurugenzi kuwa na namna bora ya kusimamia haya mambo tukiwa na uelewa wa pamoja. So it's high time tuunganishe nguvu katika kuimarisha ustawi wa watu wetu. Na kwenye hili naomba nisisitize wakurugenzi wa halmashauri, hakikisheni mnatoa maelekezo ya dhati kabisa kwa kila mkuu wa idara ambaye sekta yake inaguswa na mashirika haya, anatoa ushirikiano, sio kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, yeye mwenyewe atoe ushirikiano wa kutosha. Kwa kwenye hili naomba nisisitize sana wakurugenzi wangu wa halmashauri, hebu tuwaambie wenzetu wakatoe ushirikiano wa kutosha ili kuharakisha jitihada hizi zinazofanyika. Jambo lingine, tunayo changamoto kubwa sana ya ukatili wa kijinsia. Ndani ya wilaya yetu tunayo changamoto kubwa sana, sawa na maeneo mengine, bado kuna matendo ya ukatili yanafanyika maeneo mbalimbali. Matendo haya yanafanyika kwenye vijiji vyetu, yanafanyika kwenye mitaa yetu, yanafanyika kwenye vitongoji vyetu. Niziombe jumuiya zote zisizokuwa za kiserikali na mashirika yote yasiyokuwa ya kiserikali tuunganishe nguvu kupambana na matendo ya ukatili katika maeneo yetu. Leo watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, watoto wanafanyiwa vituko, kina mama wanafanyiwa vituko kwenye majumba na kina baba pia wanafanyiwa vituko vya namna hii. Sisi kama asasi za kiraia lazima tusimame very firm kudefend matendo haya kutokutokea kwenye jamii yetu, na pale yanapotokea tutoe sauti kwa niaba ya hawa wahanga. Tumeelewana vizuri? Ili hatua zifanye nini? Zichukuliwe, na to play advocacy ya hawa ambao wamekuwa ni victims wa mambo haya, ili haki iweze kutendeka. Tukifanya hivyo tutasaidia kubadilisha mtazamo wa jamii. Lakini sasa watu mpaka kuna mambo mengine unayashangaa katika utawala. Unakuta mtoto kabakwa wa miaka mingapi? Miaka 3. Kweli? Miaka 3 mtoto anabakwa. Ni ukweli usiofichika kwamba katika haya mapambano tulio nayo na nguvu za giza pia zimo. Unaona kabisa hili tendo hili sio la mtu mwenye akili timamu. Hili sio tendo la mwanaume aliyekuwa na hamu ya tendo la ndoa. Hili ni tendo lenye msukumo wa nguvu za giza, ushirikina. Mtoto wa miaka 3 unamtamani nini? Mtoto wa miaka 3 anakidhi haja gani kwenye mwili wako wewe? Ni ukatili uliopindukia, uliopita kiasi. Na matendo haya ukifuatilia yanafanywa na mjomba, yanafanywa na kaka, yanafanywa na the people from the same environment. Jamii yetu ile ile, watu wale wale, seko ile ile. Moja ya watu ambao wamekuwa hatari zaidi sasa ni jamii. Zamani tulizani jamii itatutetea, lakini sasa jamii ndio imekuwa chanzo cha matatizo yetu. Walikuwa wanasema mtoto wa mwenzako ni wako. Sasa hivi mtoto wa mwenzako mkubwa mwenzako. Sasa haya maneno ya mtoto mwenzako mkubwa mwenzako mnaona yalikotufikisha. Wazee walituachia msemo wa mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Sisi tukajifanya wajanja, tukasema mtoto wa mwenzako mkubwa mwenzako. Sasa tizameni watoto wanavyokuwa wahanga wa hii kauli tunayoitoa. Zamani ulikuwa ukitoka nyumbani unawaza kama umefunga mlango. Sasa hivi ukitoka nyumbani unawaza mtoto shuleni ana hali gani, mtaani ana hali gani. Yaani ndio changamoto tulio nayo sasa. Ilikuwa ukiwa ukikaa ofisini unawaza hivi nilifunga kweli? Wasiwasi wetu ulikuwa ni nyumba tu, si ndio jamani? Lakini sasa wasiwasi sio nyumba tena. Wasiwasi sio mlango tena. Wasiwasi ni wa mtoto uliyemwacha nyumbani na mtoto aliyekwenda shuleni na mtoto aliyeko mtaani. Wote unawaza, huwezi kujua ukirudi jioni utawakuta wana hali gani. Kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali tuna jukumu la kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na ukatili kwa watoto na kwa jamii kwa ujumla. Na kwenye hili ndugu zangu, nataka niwaambieni, serikali itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa mashirika yote yasiyokuwa ya kiraia na wadau wengine wote katika kupambana na kulinda utu wa watoto wetu, lakini pia kudhibiti vitendo vya ukatili na unyanyasaji vinavyoendelea kwenye jamii yetu. Lakini pia kwa niaba ya kamati ya usalama niwaambieni, taarifa zote ambazo zitakuwa zinawasilishwa kwa wakati zitachukuliwa hatua kwa wakati. Na kwa wilaya yetu ya Iringa, katika kila kata tumemweka inspekta wa polisi. Ukiona kituo cha polisi kiko mbali, toa taarifa kwa inspekta wa polisi aliye kwenye kata husika.
Na kama umetoa taarifa na una hatua hazichukuliwi, namba ya simu ya mkuu wa wilaya inapatikana, tuwasiliane, mwambie mkubwa, mambo haya yanaendelea vile vile na watu wale wale na hawataki kubadilika. Serikali itachukua hatua. Tusipofanya, yatakayokuja mbele yetu Mungu ndo anajua. Mungu hawezi kutuacha tuendelee kufanya ujinga, anatuacha tu. Itafikia wakati kwa namna yake atafanya, na atakapofanya hatakuwa na huruma na mtu. Na sio mara yake ya kwanza kufanya, kwa sababu aliwahi kufanya na atafanya juu yetu. Kwa kwenye hili nimeongea kwa kirefu pia, ni jambo la pili nimeongea kwa kirefu. Mapambano dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia katika maeneo yetu. Na hili ni tatizo ambalo lazima tuunganishe nguvu kupambana.